Na washikadau kutoka eneo la bonde la Kerio wameweka mikakati ya kukabiliana na mafuriko, maporomoko na matukio ya ardhi katika eneo la Turkwel. Wakazi wanaoishi maeneo hayo wametakiwa kuwa makini huku shughuli za uvuvi zikisitishwa kwa muda katika maeneo hayo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa washikadau hao, viwango vya maji katika bwawa la Turkwel bado vina vyake ni vya wastani, ila wakazi wanaoishi pembezoni mwa bwawa hilo wametakiwa kutahadhari kabla ya hatari. Haya yamejiri huku mafuriko yakiendelea katika maeneo mengine ya nchi na yakitishia usalama wa Kenya.
The flooding in this particular region. And we are happy to report that we are not yet at alarming levels. The levels today, we are at 1135 meters above sea level, which means that we still have about 15 meters for the dam to spill, to begin to overflow.
Tumehamasisha watu ambao wanafanya uvuvi katika Turkwel Dam kwamba huu msimu ni hatari, kwa hivyo wazingatie pia kufuata masharti ambayo tumewaeleza, na pia tuko na askari ambao wanafanya patrols area hii ya dam, pia wana enforce mambo ya kuzingatia sheria ya uvuvi.
Ambapo naona kama miti zimekatwa sana, waweze kujihadhari, waangalie hali ya mnyonyoko wa udongo vile iko, na wakiona kama inalete hali ambayo imekuwa telezi, basi waweze kusonga na kwenda upande ambapo uko salama.
Hata hivyo, shughuli za uvuvi katika maeneo hayo ya bwawa la Turkwel zimesitishwa kwa muda, mito mingi katika maeneo hayo yakiwa vyanzo vya maji vinazosababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi. Jamii zinazoishi maeneo hayo zimetakiwa kushirikiana na serikali ili kubaini maeneo hatari na kutafuta sehemu mbadala kabla ya athari ya mafuriko.
Among them is River Lomut, we have Murunyi, we have Weiwei, and then there's a confluence where all those rivers join near Kainuk and drain towards Lake Turkana through Lodwar town. And we are urging Kenyans living along the lowlands that we will experience a bit of flooding. So we are cautioning, and the government has already given a lot of alerts and caution that one, we don't cross flooding rivers. We don't cross, we don't walk through flooding waters or drive through flooding rivers. Instructed the beach management units for now to stop fishing, especially in the evenings, because the waves are very strong. At the same time, to use lifesaver jackets whenever they are in the lake, that this is a Lake Turkwel or a Turkwel Dam for purposes of fishing.
Na imekuwa directive kutoka serikali kwamba wale wanaishi kwenye sehemu ambazo ni hatari, tumehimiza kupitia machiefs wetu, security agencies, and it's a multi-agency approach kwamba wale watu wanatolewa kutoka sehemu hizo kwenda sehemu salama.
Huku mvua ikiendelea kunya katika maeneo mengi ya nchi, ni jukumu la wananchi na serikali kuwa makini kwenye mchakato mzima, kwani maji hufuata mkondo wake. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Pokot Magharibi.